Naam, asante sana Wakesho. Kama alivyosema mwenzangu Elvis Kosgei kwamba mabadiliko ni kitu kisichoweza kuepukika, lakini kile kisichobadilika ni yale yale mabadiliko. Kwa hivyo katika eneo la magharibi fedha mpya zile noti za 1000 zimeweza kukubalika, ndizo zipo katika masoko. Manake jana ilikuwa siku ya mwisho wa makataa ya kuweza kuregeshwa kwa zile noti za zamani na kuanza kutumika upya kwa fedha ambazo ni noti za 1000, noti za kisasa. Changamoto kubwa ambayo inakumba eneo la magharibi labda ni upungufu tu wa fedha. Fedha hazijakuwa nyingi katika kile ambacho tunaweza kusema katika ule mkondo wa matumizi, lakini kwa sasa hivi wakazi wameweza kupokea vizuri. Jana waliweza kukongamana katika vituo mbalimbali hususan benki kuweza kuwasilisha zile noti za zamani na kuanza kutumia upya zile fedha ambazo ni noti za 1000 ambazo ni za sasa. Lakini tofauti na maeneo mengine, sijui kule kulivyokuwa, lakini hapa katika eneo la magharibi hakukuwa na msongamano wala hakukuwa na watu wengi ambao walifika katika vituo vya kukusanya fedha hususan benki kuweza kuwasilisha zile noti za zamani. Kwa hivyo kilikuwa ni kitu ambacho kilionekana kama kitu cha kawaida, na hivyo sasa hivi shughuli zinaendelea kama kawaida. Nitazungumza na baadhi ya wakazi, labda niweze kupata picha yao kamili, labda wameweza kufurahia mabadiliko ambayo yamekuja na labda wanapokea vipi matumizi ya fedha mpya ambazo ni noti za 1000. Wewe tutaanza na jina lako, labda utufahamishe hivi sasa mnafurahia matumizi ya noti mpya na labda kuna changamoto ambazo umekumbana nazo katika shughuli na ule mchakato wa kuweza kupata zile fedha.
Kulingana na mimi sina cha kufurahia. Jina langu ni Maclean Khatete Mumia kutoka gatuzi la Kakamega, na mimi sina cha kufurahia kuhusiana na mambo ya pesa mpya, kwa sababu kwangu mimi alikuwa ni mambo ya Ngoswe, na vile tunaambiwa mambo ya Ngoswe unawachia Ngoswe wenyewe. Na pia chenye mimi naweza kusema ni msingi gani ambao uli inform Central Bank kusema ya kwamba inataka kubadilisha pesa. Kwanza ilikuwa ni masala ya ufisadi, kwa sababu kulisemekana kuna pesa nyingi ambazo ziko nje na haziko within the banking system. Pili ilikuwa ni kujaribu kustrengthen uchumi wa nchi. Je, tuliafikia hilo? Wao wenyewe wameungama wakasema ya kwamba kuna zaidi ya karibu bilioni 100 ambazo hazijarudishwa katika banking system. Pili, kama ni masala ya kuimarisha uchumi, mimi bado mpigo wangu ni ule ule pale nilikuwa tu Paula Lahoi, bado sijabanduka hapo. Mwisho walivunja katiba, kwa sababu ukiangalia ibara ya 231 inasema ya kwamba Central Bank of Kenya itatoa pesa ambazo zina depict utukufu wa nchi ya Kenya. Na unajua katiba inakuwa na uso mbili, the letter and the spirit. Huwezi piga picha ambayo iko na statue alafu unaenda kotini unasema ya kwamba that is not a portrait, that is a statue. It is a statue of what? It is a statue of an individual. Kwa hivyo kulingana na mimi, koti labda ilihofia ikisema pesa zenye tuko nazo hazijafungamana na katiba itakuwa tumeenda hasara, ingepeana an advisory wazi phase out gradually so that after some time we comply with the constitution. Hivyo ndio mimi naweza sema.
Na ujio wa noti mpya ulikuwa labda kupunguza ama kumaliza ufisadi ulivyosema, na ilidaiwa pia kuna watu walikuwa wameficha fedha. Unadhani kile kipindi ambacho kiliweza kupeanwa watu kuregesha zile noti za zamani kilikuwa cha kutosha pia kwa wale ambao labda walikuwa wamelangua fedha kuweza kujipanga? Ndio maanake tunaona zile milioni ama zile bilioni ambazo umetaja bado hazijapatikana, labda watu walijipanga mapema.
Mwizi hufumaniwa. Wakati unapeana miezi 4 ya watu kuregesha senti ambazo wamezipata kwa njia ya ubadhirifu, miezi 4 sio siku 4. Huo ni muda wa kutosha, na Wakenya tuko na upungufu ya watu wajinga, watu wengi ni werevu. Kwa hivyo we lost it at that. No.
Asante sana, labda nizungumze nawe ndugu mwenzako amesema kwamba ujio wa noti mpya hautaweza kuleta mabadiliko makubwa, labda wewe taswira yako ni ipi?
Kwa majina naitwa Rafael Welimo. Ukweli ni kwamba mabadiliko, hizo fedha hazikubadilishwa ili wananchi wapewe bure. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba yule ambaye hakukuwa nayo hatapata tena, na ni serikali tulionayo ambayo haina maono ndiyo iliyofanya kazi hii ambayo mimi kwangu hawajafaulu. Inakuwaje tunapobadilisha pesa hizi za Kenya tunabadilisha noti ya 1000 peke yake, na hizi zingine mbona wamesema hizi zingine ziendelee kutumika? Je, tunaweza kusema kwamba hata kama kulikuwa na hela nyingi katika mikono ya wananchi, wakawa walibadilisha hizo hela kupitia kwa dollars, huenda ndiyo sababu msongamano haukukua. Na huu mkoa wetu wa Magharibi, kwa sababu ya umaskini ambao umetukumba, kulingana na vile hatuna viwanda vya kuweka pesa na ajira katika vijana wetu, Hatukukuwa na msongamano na hatutakuwa na huo msongamano, na hata mimi sina msongamano, kwa sababu itakuwaje unaniambia niende nibadilishe hela ambazo tayari sina? Kwa hivyo mimi naona kwamba hakuna mabadiliko ambayo wananchi wa Kenya wataweza kuyapata ikiwa serikali ilijua kwamba kulikuwa na hela ambazo zilikuwa nje. Kama hizo hela zilikuwa za serikali hewala, lakini kama zilikuwa za wananchi, watutajie ni nani waliyemtarajia alete kiwango fulani, na hicho kiwango bado hakijatolewa.
Kwa hivyo wewe bado hujaridhishwa,
Sijaridhishwa na lolote mie.
unadhani kwamba hali itakuwa tu kama kawaida ilivyotangulia?
Kulingana na vile ilivyo, walipokuwa wakisema, magazeti yakasema fulani ndiye tunalenga, alikuwa na hela nyingi, tunataka baada ya tarehe ya jana ambayo sasa tumeivuka, mienendo ya wanasiasa waliodhaniwa kwamba wao ndio walikuwa wamepora mali na wakapoteza pesa nyingi za serikali, ikiwa wataendelea na kutoa hizo hela, basi walikuwa nazo na hazitakuwa zilikuwa za ufisadi. Manake za ufisadi ni zilikuwa shilingi za 1000. Sasa hizi mpya ni za wale ambao wanasemekana watakuwa wamezipata kwa halali.
Asante sana. Labda Wakesho, kabla nimalizie, nitazungumza na ndugu hapa. Tumeshuhudia katika vituo vile vya mpakani, kwa mfano katika kituo cha Busia kumekuwa na upungufu wa zile noti mpya, kituo cha Malaba kumekuwa na upungufu. Sijui wewe kama mtu binafsi unadhani zile noti mpya zimeweza kuja za kiwango cha kutosha?
Mimi kwanza kwa majina ni Julius Omboko. Kile ambacho naweza kueleza kuhusu hii mambo ya kubadilisha pesa ni kama tu government ilikuwa tuna scheme ya kuhide some information. 'Cause mtu akikwambia ubadilishe pesa, then it's a specific currency. Mimi sioni kama ilikuwa na impact yoyote, na ilhali it only affected us those who do business, simply because everybody everywhere penye ulikuwa unaweza enda mtu anakuambia pesa imepotea, pesa imepotea. So that was the slogan. So we ended up suffering most. And sijui research walifanya wapi kugundua pesa ambayo ya pesa ya wizi ni 1,000 peke yake, kwani 500 haziwezi ibiwa? So it was a total nonsense. Hakuna chenye serikali ilifanya na hakuna ripoti watatoa kuhusu hizo pesa.
Uchumi wa eneo hili umekuwa umedorora, labda umeweza kuboreka?
Uchumi ndio umeendelea kudhihirika zaidi.
Kwa hivyo fedha bado hamna.
Fedha haziko na sioni zikija as soon as possible.
Asante, wacha nizungumze na bingwa fulani hapa karibu. Kauli yako, labda una fedha za kutosha, umeweza kubadilisha jana ikiwa siku ya mwisho, maoni yako ni?
Maoni yangu ni kwamba mfumo wa serikali uliokuja nao kubadilisha senti hizi ama zile hela za kitambo kwa noti mpya, haswa hapa Kakamega, ningependa kutoa maoni ya kwamba hatujaona kama kumekuwa na effect sana kwa ile ubadilishanaji, kwa sababu mkoa wa Magharibi haswa Kakamega hapa hatuna kiwanda chochote ambacho watu wanafanya biashara maalum ambayo ingewapa fedha zile za kwenda kubadilisha kwenye benki. Kwa hivyo jana hatujakuwa na msukumano wala hatujaona watu wakibadilisha zile senti. Na serikali pia inafaa tueleze waliweza zile senti ambazo hazijaweza kupatikana kubadilishwa ziko wapi na nani wako nazo haswa, kwa sababu lengo halisi ilikuwa ya kwamba tupate wale ambao ni wafisadi, na inafaa tueleze ya kwamba ni akina nani, kwa sababu imeshatimia lile lengo kufikia jana. Ni hayo tu.
Haya, asante. Basi wacha tumalizie wa mwisho, tufahamishe jina lako na maoni yako. Naona wewe ni mpiga picha, labda biashara ikoje? Watu walikuwa wanadai hawana fedha.
Biashara ni mbovu sana. Kwanza naitwa Duncan Ochola. Biashara imekuwa mbovu kwa sababu maadili yenye serikali imetuwekea sisi ili tuweze kufuatilia haitusaidii sisi kama wananchi wa kawaida. Sababu kama hii pesa ambayo imeletwa mpya hii, hiyo pesa kwanza hakukuwa na public participation yenye imefanya hata watu wengine walishangaa kwamba ni watu gani ambao serikali ilikuwa ina target ili waweze kurudisha pesa. Na hii ni njia moja mbaya sana ya serikali kutumia ili kulenga watu fulani. Unadhania ati wameiba pesa fulani, wamezihifadhi katika maboma zao, ili hali we mwenyewe uchunguzi kamili haujafanya kuhusiana na hali ya huyo mtu. Inafanya kwamba hata wananchi wa kawaida hawawezi kuweka imani yao kwa serikali, kwa sababu tayari serikali inadhania wengine ni wezi na hao wenyewe hawajioni kwanza, hawajichunguzi kwanza. Badala ya kujichunguza, hao wanaanza kuwekea watu mambo ambayo hayatafaidi mwananchi wa kawaida. Badala ya kufanya mambo ya kufaidi wananchi wa kawaida, hao wanafanya mambo ambayo yanafaidi tu wale mabwenyenye tu.
Sisi wa kawaida hatufaidiki.
Labda nikuulize, labda ikiwa sasa zile fedha ambazo walitarajia kukusanya watakusanya, labda nani atakuwa kulaumiwa? Ni serikali iliyoleta noti mpya ama ni wale wananchi wa kawaida, labda wale walikuwa wameiba zile fedha wameficha?
Ni serikali ndiyo italaumiwa kwa sababu hata pesa yenyewe haileti hata ile utukufu ambao ile ya kitambo ilikuwa nayo.
Ya kitambo ilikuwa na utukufu aina gani?
Ile sura yenyewe ilikuwa sura inaonekana kweli pesa, hata ukishika mwenyewe una feel ni pesa, lakini sasa hivi hii hata ukiweka kwa mkono ni kama inapotea, haikai kama pesa ya mtu Mwafrika kama mimi mwenyewe. Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo Wakesho ni baadhi ya kauli tu za wakazi wa eneo la magharibi kuhusiana na ujio wa noti mpya 1000 ambayo makataa iliweza kukamilika hapo jana, watu wakiweza kuregesha zile noti za zamani na kuweza kupewa zile mpya ambazo zimeonekana kwamba labda zilikuwa ni chanzo cha kuzuia ufisadi na ubadhilifu wa fedha na pia shughuli zingine ambazo serikali ilihisi labda zilikuwa zinasababisha matumizi na wizi wa fedha kuendelea kukolea. Kwa hivyo katika eneo la magharibi hakuja kuwa na tofauti kubwa, manake si wakazi wengi waliweza kujitokeza kuweza kuleta zile noti za zamani kuweza kupewa noti mpya, wakidai kwamba labda hamna fedha katika mfumo wa sasa wa kiuchumi. Lakini nitakuwa nasubiri tu kuona ikiwa kutakuwa na tofauti yoyote katika siku ambazo ni za usoni.
Naam, bila shaka shukran sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, turejee hapa studioni ambapo sasa tutakuwa tunachukua mapumziko. Hizi ni taarifa za leo mashinani. Iwapo unaungana nami, mimi ni Cecilia Wakesho Madhuva, lakini tuchukue mapumziko kisha tarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.